Subra, kwa sababu tuko katika buqaati mubaraka, tuko mahala patukufu panapomridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pasina kurefusha mada tulioikata kwa kati jana ilikuwa ni hubu dunia, jinsi tunavyoipenda dunia. Si Muislamu si Mkristo, hakuna mtu yoyote ambaye yani katika fikra yake yampitia kwamba mimi afadhali nife. Na hata mtu akisema usema kwa istihza, sema maisha haya afadhali mtu akajifia, urongo. Afadhali uishi hivi hivi una kitu, lakini uko duniani wayaona yale yanayopitika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuisifu dunia, masahaba akamwambia tusifie dunia. Mtume akamwambia ad-dunya hilwatun, dunia ni halua. Kuna kitu gani duniani tamu kushinda halua? Mtume akamwambia ad-dunya hilwatun, dunia ukitaka kujua utamu wake ni kama utamu wa halua. Ama rangi yake asema khadiratun, rangi ya kijani, rangi ya green ambayo yapendeza sehemu yote. Hata majumbani watu kupanda nyasi kutafuta rangi ya nini? Rangi ya green. Sasa dunia ukitaka kujua utamu wake ni halua, na ukitaka kuijua rangi yake upendeza ni rangi ya green. Maneno ya mwisho, hadithi kubwa, Mtume mwisho akasema ittaqu dunya wattaqu nisa, lakini iogopeni dunia na muiogope wanawake, kwa sababu Bani Israil, watu wa Bani Israil walikwenda motoni na kuangamizwa kwa ajili ya wake zao. Hakuna anayetamani kufa, kila mmoja anataka kuishi katika dunia. Siku moja pasta Mkristo amelala akaota kwamba Bwana Yesu amemwambia kesho katika kanisa lako Jumapili atakufa mtu, na atakapokufa mtu huyo atakwenda mbinguni kwa Baba. Sio itikadi lao kwamba mtu akifa anakwenda mbinguni kwa Baba. Sasa pasta akamuuliza Yesu, mtu huyo atakayekufa atakuwa vipi? Yani itakuwa na alama gani? Asema Yesu alimpa kipande cha pamba, alimwambia ukenda hichi kipande cha pamba utakirusha juu, kitakachomwangukia ndiye atakayekufa. Pasta akiingia kanisani akawaeleza jamaa ndoto yake, akasema kwa hivyo atakayekuangukiwa na hii pamba ndiye atakayekufa aende mbinguni kwa Baba. Wangapi wanataka kwenda mbinguni kwa Baba? Wote mkono juu. Sasa mtihani utakuja pamba ikurushwa. Sasa pasta akairusha pamba. Jamaa kwa jamaa mbele ameketi kwenye kiti, akaona pamba humshukia, akaipuliza, akairegesha huko. Asema mpango wa kwenda kwa Baba mapema? Hakuna mpango. Jamaa mwingine amshukia, kila mmoja sasa kanisa zima, kila mmoja irusha pamba si. Kuna mmoja ikawa yamfuata hivyo hivyo, amekaa karibu na dirishani, alipiga kama cross, kuna kaitona dirishani, akaambia pastor, hakuna mwenye kwenda kwa Baba hapa. Hapa hafi mtu. Kila mtu ataka ule utamu wa kuishi duniani, lakini ishi utakavyoishi. Katika mashairi Babu Shafi asema mashairi mengi. Katika mwanzo wake akaanza kusema alaika bitaqwallahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri wa man dhanna anna ar-rizqa yati biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri fa kayfa takhafu al-faqra wallahu raziqan faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri. Akaendelea akasema fakam min saqimin asha fakam min sahihin asha fakam min maridhin mata bighairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri. Wangapi wagonjwa hupona, wangapi wenye afya zao hufa. Kwa hivyo kifo kinakuja from nowhere, kwa mtu yeyote ataondoka. Cha muhimu sisi tusiishike dunia, sisi tushikamane na akhira. Wa innal akhirata hiya alhayawanu law kanu ya'lamun. Akhira ndipo alipo maisha, wala alakhiratu khairun laka. Sasa mimi nataka kuwapa mfano dunia, mali na akhira. Sisi tupenda nini?
Tukimwogopa Mungu tutapenda nini? Mali na akhira. Wewe ukiamua wataka akhira ujengewe nyumba au wataka nyumba duniani, kwanza utaomba nyumba wapi? Sasa sikizeni Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Nabii Isa alikuwa na mwanafunzi, wakaenda katika safari, wakachukua mikate mitatu wakaweka kwenye kapu, wakaendelea na safari. Ikafika usiku, Nabii Isa akamwambia mwanake, haya, toa mikate tule. Mtoto akampa Nabii Isa kikapu. Nabii Isa akiangalia mikate imebakia miwili. Kumbe Nabii Isa yuko mbele, yuongoza njia, yule mtoto nyuma, mkate mmoja ashaupiga, amebakisha miwili. Nabii Isa akamwambia, mwanangu, mbona mikate miwili? Akamwambia Nabii Isa, mimi sikuona mkate watatu, mikate ilikuwa ni miwili. Nabii Isa akamwambia, mimi nimetia kwa mkono wangu, wewe mwanangu umekula. Mwana ule mwanafunzi akamwambia Nabii Isa, wallahi billahi tallahi, mikate ilikuwa ni miwili si mitatu. Nabii Isa akasema, huu mtihani huu, mikate mimi mwenyewe nimetia kwa mkono wangu. Mtoto akaapa kwa mara ya pili. Nabii Isa akamwambia, haya, twende basi. Wakafuatana mpaka wakaja mahala wataka kuvuka, ni bahari na hakuna chombo cha kuvukia, hakuna kiori, hakuna boti, hakuna chochote. Mwanafunzi akamwambia Nabii Isa, tutavuka vipi hapa bahari hii? Nabii Isa akamwambia, hebu funga macho. Mtoto akafunga macho. Akamwambia, sema bismillah. Mwanafunzi akasema bismillah. Nabii Isa akamwambia, lete mkono, twende. Wakawa wanatembea juu ya maji kama katika ardhi. Tumswalie ni Mtume Muhammad. Wakawa wanatembea juu ya fauqa alma, wanatembea. Walipofika katikati ya mto, Nabii Isa akamwambia yule kijana, fungua macho. Kijana alipofungua macho alishtuka, akasema subhanallah, namshi ala alma, twatembea juu ya maji. Nabii Isa akamwambia, walladhi araka hadhihi almu'jiza, wewe mwanangu, na kuapia kwa Mungu aliotuonesha miujiza hii, niambie ni nani aliyekula mkate wa tatu? Mtoto yuko juu ya maji akamwambia Nabii Isa, wallahi billahi tallahi, mikate ilikuwa ni miwili si mitatu. Nabii Isa akasema kufuatana na watu kama hawa ni mtihani mkubwa. Haya, twende. Wakavuka upande wa pili, wakivuka wakamuona Ghazal paa. Nabii Isa akamlenga, wakamchinja, wakatoa ngozi, wakawasha moto, wakamchoma. Wakawa wanakula paa Ghazal, wanakula mpaka wamefika katikati. Nabii Isa akamshika mkono akamwambia, hebu ngoja, stop. Nabii Isa akapiga paja ya yule Ghazal akamwambia, qum biidhnillahi ya Ghazal, simama kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Paa akasimama na roho yake tayari, simama paa. Mtoto akashtuka akarudi nyuma, mwanafunzi yule akamwambia, miujiza gani tulikuwa tunakula sasa hivi? Nabii Isa akamwambia, walladhi araka hadhihi almu'jiza akhbirni man alladhi akala alkhubza athani, na kuapia mwanangu kwa muujiza huu Allah anaotuonesha wa pili, niambie mwanangu, nani aliyekula mkate wa tatu? Mtoto akasema, wallahi billahi tallahi, mikate ilikuwa ni miwili si mitatu. Nabii Isa akamwambia, sawa, twende. Wakaenda mpaka katika nyangwa, kuna kawanda, alafu kuna milima ya mawe mitatu. Nabii Isa akamwambia mwanafunzi, waonaje tumuombe Allah atubadilishie hii milima atufanyie dhahabu? Mtoto akamwambia, wallahi itakuwa umecheza pati kubwa, umaskini tulionao na udhaifu tulionao leo kutajirika kwa mara moja. Ud'u lana rabbaka an yuhawwila alaina dhahaban, muombe Mungu atubadilishie dhahabu. Nabii Isa akainua mikono akamwambia, Allahumma hawil hadhihi aljabala ila dhahab, ya Rabbi tugeuzie majabali haya tufanyie madhahabu. Allah akabadilisha. Oho, mtoto akaanza kuruka sasa chini, anabiringia kule celebration, anacheza, anafurahi, anaruka ruka. Nabii Isa akamwacha akafurahi, akamwambia sasa ngoja tugawanye sasa. Sasa nataka tugawanye. Nabii Isa akamwambia haya. Nabii Isa akamwambia huu mlima huu wa kwanza ni wako. Akamwambia sawa. Huu mlima wa pili ni wangu. Akamwambia sawa. Akamwambia mlima wa tatu tutampa yule mwizi aliyotuibia mkate ambaye mimi simjui na wewe humjui. Mtoto akamwambia mkate nilikula ni mimi bwana.
Yani hakuogopa kutembea juu ya maji, hakuogopa ghazal kurudi ruhu, paa kurudi ruhu, lakini katika mali, oho, wacha niangamie, wacha nife. Na ndio utaona Waislamu, mtu la ilaha illa Allah kwa kukosa imani anaonyeshwa milioni 10 tu, anabadilisha dini, anatoka katika Uislamu anakwenda Freemason. Vijana watoto wadogo anapewa $2,000 ama 300,000, 500,000, yuageuzwa mke, anafanywa mke na mzungu kwa pesa. Mke wako nyumbani anakukimbia wewe, mlisha dagaa kila siku na michicha, unamlisha matembere, vipande vya papa. Sasa siku hiyo imetokea mzungu tu au mtu wa kawaida amemtia hoteli, anamwambia agizia unachotaka. Ana miaka miwili kwako hajala kuku, amekula kuku na chipsi na mayai na juisi, akiondoka akapigwa na 50,000. Huyo ni mke wako tena? Ha? Wewe inshallah tu nyumbani ni inshallah, Mungu taleta kheri inshallah. Miaka 10 inshallah haitokei mbele. Lakini wenye imani yao ya dini ya Kiislamu hapo vile vile. Angalieni mtoto huu hakuogopa maji ya bahari, hakuogopa paa kurudi ruhu, lakini alipotajiwa mara Nabii Isa, mimi ndo nilokula, wewe wataka kumpa nani mlima huo? Nabii Isa akamwambia chukua yote ni yako, yote chukua. Lakini angalieni mfano mwisho wake, sikieni. Ule bwana amepewa milima na yuko mwituni kwenye pori, aifanye nini? Amekaa sasa yuwailinda, wakatokeza watu watatu, na ukiongeza naye itakuwa ni watu wangapi? Wale watu wakija, ule bwana akamwambia, jamani, nisaidieni milima hii kuipeleka mjini. Wale mabwana wakamwambia tayari, wakaelewana. Baada ya kuelewana, wakakata kipande kwanza, wakamtuma jamaa mjini aende akauze, wapate chakula ya kupata nguvu ya kubebea dhahabu. Yule alikwenda kununua chakula ikampitia fikra ya kibinadamu, akasema hawa nitawatilia sumu ya panya, nikenda niwape chakula wale wafe wote, milima yote nichukue mimi. Yule ameondoka na hawa watatu, akasema bwana yule atatuvuruga katika hesabu, kwa sababu milima ni mingapi? Sasa yeye akija itabidi ipasuliwe kwa mashoka na mapanga. Kwa hivyo yeye akija, wakati akiweka chakula tumpigeni rungu afu. Yule akaenda sokoni akachukua chakula kati ya sumu akaleta, yuwaweka chakula, jamaa wakampiga rungu, na wao hawajui kuwa chakula kimetiwa, na wao wakala chakula wakafa. Allah akaichukua milima yake akaregesha kama kawaida majabali. Ndio mfano wa dunia. Wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu min as-sama fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Al-malu wal-banuna zinatu al-hayati dunya. Wapigie mfano wa dunia sababu tunaipenda sana. Allah ambia Mtume, idrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie mfano wa dunia ni kama mfano wa mvua kunyesha katika ardhi ikatoa manyasi, baadaye mvua ikakauka, manyasi yakapigwa na jua yakakauka, manyasi yale yakatukuliwa na upepo. Ndivyo wewe mwanadamu ulivyo, unazaliwa ukiwa mdogo, unakuwa unakuwa mkubwa, unabalighi, unaoa, waanza kufifia, umri umekwisha, ngozi imekutumana, waanza kutembelea bakora, mara inna lillahi, imekwisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze, Allah atutengezee akhira, atutengezee na dunia yetu. Mwenyezi Mungu atuue kwa tauba na shahada. Mwenyezi Mungu atujalie katika kabri zetu ziwe raudhatun min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu atujalie vitabu vyetu tupawe kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu atujalie siku ya Kiyama hisaban yasira. Mwenyezi Mungu atujalie katika mizani tuvuke katika amali zetu njema, na Allah tujalie jannatul firdausi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa hapa itakuwa darsa, hapa ni mwisho insha Allah. Tusemeni insha Allah, hapa itakuwa ni mwisho. Tukitokea tena siku nyingine insha Allah, basi insha Allah tutaendelea na hapa. Sasa mimi si mgeni tena, nimepewa amri hapa, time yoyote nikija nisimame. Sijawahi kusimama msikiti yoyote kuomba hata shilingi moja, wala sitaki kuomba. Ninachoomba kwenu, muniombee dua tu, muniombee dua ili mimi kijana wenu naendeleza dawa, dawa ifanye kazi, na wale wenye kupokea nao waifanyie kazi. Mimi naamini riziki Mungu atanipa kivyovyote.
Lakini cha muhimu, maadamu mnafanya kazi ya Mungu, maadamu ninafanya kazi aliyokuwa akifanya Mtume kueneza dawa, riziki yangu Allah atanipa. Lakini kwenu nyinyi Waislamu, naomba mniombee dua tu, Mwenyezi Mungu anipe ilmu yenye manufaa, na Mwenyezi Mungu ajalie ufasaha aliowapa manabii, na Mwenyezi Mungu ajalie dini niweze kuisambaza kama alivyokuwa akifanya Mtume na masahaba. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ahsantum kwa kupoteza muda wenu kwa kunisikiza. Mwenyezi Mungu atawajazi kila la kheri inshallah.